Watanzania wengi wanalia na Mangungu lakini hawaelewi chochote. Ngoja nitumie leo niwafungulie Mangungu ni nani pale Simba. Baada ya Mo kujiuzulu nafasi ya uwenyekiti, alibadili katiba. Wakaunda bodi ya wakurugenzi, ambayo bodi ya wakurugenzi ndio ina maamuzi ya timu. Mwenyekiti wao Try Again, mwenyekiti wa bodi. Mangungu akiingia kwenye ile bodi, mwenye hisa 51% anakuwa kama mjumbe. Ana maamuzi gani? Yaani Mangungu na Asha Baraka ni sawa wakiwa kwenye ile bodi, na bodi ya wakurugenzi ndio inaamua. Kwa Mangungu pale kazi yake kufungua kikao na kufunga kikao.
Kwamba hana maamuzi.
Ana maamuzi gani? Yaani wewe kwenye bodi wewe ni mkurugenzi, nani mjumbe wa bodi. Mwenyekiti wa bodi ndo ana maamuzi. Kwa mwenye kuiamua hii timu ni Mo na Try Again. Unaona akili ya muhindi ilivyo ndefu. Yule jamaa ubilionea hajaupata kirahisi. Hakupata kwa kubahatisha, ana akili. Kwa Mangungu nje ana hisa 51%, ni bosi. Ndani ni chawa. Mangungu kwenye bodi ya wakurugenzi ni chawa, hana maamuzi. Mangungu na Asha Baraka wanakaa siti.
Moja.
Kigwangwala, Hamisi Kigwangwala aliongelea hili swala. Jamani, katiba imebadilishwa. Mo Dewji ni mjanja. Amemweka Try Again kuwa mwenyekiti, Mangungu kawa mjumbe. Mo Dewji akatoka akasema huyu jamaa aliniomba mkopo wa pikipiki nikamnyima. Kwenye kampeni yake sikumsaidia. Ana chuki na mimi, hanipendi. Wana Simba, kwa kuwa sisi elimu ni ndogo, hatukumuelewa yule jamaa wa Kigwangwala kipindi kile. Ila Kigwangwala alikuwa right. Watu wanasema jamani, Mo yule mjanja. Zile hisa 51% za mashabiki ni kweli katika picha ya nje, lakini ndani Mangungu ni mjumbe wa bodi. Mjumbe wa bodi hana maamuzi. Sasa wewe mjumbe utaniamulia mimi mwenyekiti? Mimi ndo bosi wako. Yaani Try Again ndo bosi kwa Mangungu. Na ndio maana EFL walivyoitwa viongozi, Mangungu hakutoka. Alitoka mwenyekiti. Try Again, mwenyekiti wa bodi. EFL alitoka Try Again, alitoka Mangungu. Kwa mimi nawaambia kitu kimoja. Hawa wanachama wanalijua hili swala, na tunaoponzwa sisi mashabiki ni wale wanaokaa kwenye vile vikao. Na ndio maana Mangungu alikasirika kama mashabiki wa Simba ni wapuuzi. Kwa sababu gani? Wanachama ni wapuuzi kwa sababu gani? Wanaelewa mambo yalivyo kwamba yeye kwenye bodi yeye ni mjumbe, kazi yake ni kufunga na kufungua vikao, lakini hawasemi. Kigwangwala alitupigania sana wana Simba, tukamwona mnafiki, tukamwona jamaa ana njaa, tukamwona jamaa haitakii mema timu yetu, anamsema tajiri. Kiko wapi? Mo amejaza kwenye jezi mabango hivi. Mabango ya Mo yale una uwezo wa kuwapunguza mabango mawili, ukatafuta wafadhili wengine wakaleta hela ndefu. Yote kachukua jezi zima ya Mo, kachukua yeye. Yaani ukitoa logo ya Sunderland zilizobaki na hii ya Simba, zilizobaki ni logo za Mo. Kwenye jezi zote, home, away, sijui jezi ya mazoezi, sijui jezi ya wapi, sijui jezi ya kuzururia, yale makoti yote yana logo ya Mo.
Si ameamua kujidhamini yeye mwenyewe,
Kujidhamini hela anampa nani? Wewe kijana wangu, mimi ndo nimekuweka pale. Na wewe ndo mwenyekiti. Sasa nakwambia mwanangu, hii hapa. Alipewa timu. Watu wakamwambia mfadhili anatakiwa atoe B20 zile. Mo akasema kama nataka mimi niweke hizo B20 niuzie, nipeni hati ya Simba. Hati, yani timu iuzwe. Watu wakagoma. Kigwangwala akaongea we. Watu wanamwona muuni. Mo alivyokuwa mjanja, ile B20 hakuipa Simba, akaenda kuideposit benki. Fixed account. Simba inachukua ile riba,
ambao ni faida ambayo
ile faida, maana ile B20 ni ya nani? Ya tajiri. Sema wana Simba elimu hawana. Simba ikifungwa tumtaki Mangungu, tumtaki Mangungu mwenye hisa 51%. Lakini Mangungu kule ni chawa tu, mjumbe. Si unanielewa? Kwa hii Simba jinsi ya kuiokoa,
kama unalozungumza ni lipo sahihi kwenye hicho unachokizungumza. Sitaki kuingia kiundani kwa sababu sina takwimu za hivyo na sina taarifa sahihi kutoka kwenye uongozi ndani. Kama ndivyo ilivyo, wao hawaoni haja ya kubadilisha wakaweka mifumo rafiki kwa ajili ya uongozi ambao utaisaidia timu.
mwenye uwezo wa kubadilisha mfumo ni mwenyekiti wa bodi. Na mwenyekiti ni nani? Ni Mangungu, ni Try Again.
Mangungu hana kauli ya kumwamrisha tajiri. Mangungu hana uwezo wa kumwamrisha bosi. Kwa hii Simba tujipange na tujiandae tu kisaikolojia. Mambo ni mengi, mambo ni mengi kweli kweli. Kipigo tutapigwa kwa sababu gani? Hao wachezaji wanaosajiliwa. Mo anasema ametoa si bingapi? Bingapi? Kuna mtu amempa nani?
Bitatu usajili
Hizo B3 sikampa kijana wake. Kama zinakuja afu zinazunguka zinarudi, wewe utajuaje? Anatoa B3. Oya, B3 ni milioni 3,000. Milioni 3,000 unaenda kusajili akina Fred Michael wale. Unatoa Zambia hapo. Zambia hapo hata milioni 20 mtu usajili ufiki. Yule Fred Michael sidhani hata milioni 100 kala yule, sidhani kama inafika. Zambia hapo unaenda hata kwa mguu. Mimi naweza nikawasha bodaboda nikaikamata Zambia.
Kwa bodaboda.
Kwa bodaboda natoka Bongo naenda kusajili mchezaji Zambia, nikaenda na pikipiki. Unatuletea forward kutoka nchi kama hiyo.
Lakini Mwamba wa Lusaka si alitoka pale na mpaka umaestro hapa.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Chama akasajiliwa na nani? Ni utawala wa Babla. Utawala wa hayati Hans Poppe, wale watu wa mpira. Wale wakilala wakiamka wanaiwaza Simba. Simba ndo kazi yao. Tunafanya biashara sisi. Mwanangu inakera. Alafu tukizungumza wanatuandalia watu wa kutupiga. Juzi maskini GB64 wa watu. Da, tuzunike kidogo. GB64 analalamika, anasema naona bodaboda inanifuata nyuma.
Alifanyeje tena?
Watu wamepakizana wanamfukuzia kwa nyuma. Wanataka wamfanye nini? Wanamfuata kwa nyuma GB64. Analalamika, jamani, mimi wataniua watu.
Tatizo nini?
Tatizo kuzungumza au taki kusema ukweli. Mimi huku sikufichwa, shanifuata mabouncer kibao. Vidali
Unakabiliana nao vipi sasa?
ofisini wanakuja.
Kijana tumekufuata.
Kijana, tumekufuata, tuna shida na wewe. Nawaambiaje jamani, nisikilizeni. Nyie cha kunifanya hamna. Kwa sababu najua nyewe najua wenyewe mmetumwa, afu si mjini tuna watu.
Na wewe unajimwamba.
Yaani mimi chochote kitakachonikuta wa kwanza viongozi wanahusishwa. Kwa sababu si mnatutishia maisha. Naambia ni wananchi, seteni kamera, wanakimbia.
Akumbe utetezi wako kwa wananchi.
Mimi wananchi ndio wananilinda jamani. Tuweke wazi. Wananchi, wananchi ngao yangu. Kwa sababu
Ndio maana unawapakulia minyama.
wananchi wanataka ligi iwe na upinzani. Si unanielewa? Lengo ya Yanga.
Ili liweke sawa kwanza kwamba kumbe sababu ya Mchome kuwapakulia minyama wananchi ni kwa sababu wananchi wenyewe wanamlinda kulingana na kile ambacho anakizungumza.
Yaani sikiliza, wananchi wanataka hii ligi iwe na upinzani. Kwa sababu wanaangalia kwamba unajua watu wengi wa mashabiki wa Yanga wameoa mashabiki wa Simba au mashabiki wa Simba wameoa mashabiki wa Yanga. Yaani huwezi kukutana timu kwenye nyumba eti wote shabiki wa Simba na Yanga. Koti ukutana ba mtu mwanaume Yanga mwanamke Simba. Simba ikifungwa wewe mwanaume ana kazi ya kubembeleza mkewe. Si unanielewa? Alafu anaona Mchome ni mtetezi wao. Najaribu kumtetea ile furaha ya wana Simba, lazima wanipe support. Bwana jitahidi utetee hii timu tu, tuna mpinzani. Mwanangu, hii ligi inapoteza mvuto sasa.
Sasa Mchome, unajua kinachowauma wana Simba ni kwamba wao huwa wanajiuliza kwani Mchome aone hata zuri moja la Simba alisemee?
Sasa wewe zuri unaliona ni lipi? Zuri gani?
Hata robo hii ya klabu bingwa huioni?
Kipindi Simba inaingia robo finali kwa mara ya kwanza nilisifia. Na nikaona ni success. Lakini msimu mitano robo finali unaisifia nini?
Hauoni cha kusifia.
Kuingia robo finali sio kazi, Yanga katuonesha.
Akumbe Yanga ameonyesha kwamba ili,
Sio gumu, yani Yanga katuonesha kwamba kuingia robo finali sio kazi.
lakini kumbuke pia Young Africans ndo hao walitoka kwenye hatua ya makundi kabla ya mtoano ule first leg kabla kuna ndi.
Engineer alikuwa hajaingia. Tangu amekuja engineer ndo msimu wa kwanza sasa.
Kuwepo si ndio kipindi cha Nabi?
Yaani engineer ana misimu mingapi Yanga? Si mitatu. Ule ndo msimu ameanza kuandaa timu. Msimu wa pili wameingia robo finali.
Msimu wa 4 huwa nao.
Huu msimu wa nne wameingia finali shirikisho. Hivyo kuandaa timu haiwezi kuja wuu. Engineer alipewa muda wa kuiandaa timu na akaiandaa na imetiki. Kwa hiyo misimu ya mafanikio Yanga ni msimu wa mwaka jana na msimu huu. Wanajiandaa kwa finali sasa. Yaani usajili wanaofanya sasa hivi wanajiandaa kwa finali. Kwa hiyo iko vipi? Yanga wanahitaji ligi iwe na upinzani. Yaani usione Yanga wanasema nyie bora hata nyie mnaitetea timu. Wanaona watu wengine wanafaidika tu afu hawana chochote wanachokifanya. GB64 ni mshauri tu mdogo wangu.
GB 64, hii kazi tunaoifanya sisi ni ngumu. Hii kazi tunaoifanya ni ngumu. Ushanielewa? Inabidi akili yako imepoa. Kama maisha yako ni unga unga mwana, hauna hela ya kula, hauna hela ya usafiri, tulia, endelea kuwa chawa. Ukijikuta Mmongoli watakunyoa. Tawi kalianzisha, wamemfukuza
Tawini pale.
tawini, njaa, hana hela. Yaani mimi nianzishe tawi alafu nimekuleta wewe unitoe tawini, wewe nani? Kwa GB 64 kama huna hela, hauna maokoto, wewe kuwa mpole.
Kwani wameshaweka sababu ya wao kumtoa tawini, yani wamemvua wanachama au imekuwa vipi?
Wamemuondoa tawini, hatakiwi kufanyia interview pale.
Ila wanachama umebaki pale pale.
Sasa wanachama wanakutoaje? Labda wakufute kwenye system. Hawezi akamtoa. Kwa GB 64 mimi ni mshauri tu. Mzee wangu, kuwa mtu wa kushangilia. Ukijikuta Mmongoli, kitakachokukuta
Yaani awe mtu wa kushangilia kwa mantiki ipi?
si kama Kisugu na Mzaramo. Kuwa mtu wa kushangilia. Yaani wewe Simba ikifanya vibaya wewe unasema ni swala la muda, tuna imani na Benchikha, tuna imani na kila kitu na kila kitu kitaenda sawa. Tuna imani na uongozi, tuna imani na kila kitu. Hii ni Simba yetu bwana. Yaani ukiwa vile, mbona utapewa hadi na ulinzi na Simba?
Kumbe wanakupa na ulinzi.
Mbona asante asante zitakuwa nyingi.
Ala.
Asante nyingi utapokea.
Mimi nikadhani huenda ni kipindi cha mpito ambacho wanapita kama ambavyo Young Africans pia nao walipita.
Yaani hichi sio kipindi cha mpito. Yaani hichi kipindi cha mwendelezo. Yaani uso mpito.
Kwamba haya maumivu yana mwendelezo.
Yaani haya maumivu ndio sehemu ya wanasimba mpaka uongozi uondoke madarakani.
Bana Fiston Kalala Mayele, tumalizie hili bana. Ameyazungumza mengi na watu wanachojiuliza na kucoordinate zile dots ni kwamba kwenye mechi za Simba yeye anaonekana sana kuwatembelea. Tumeona mechi dhidi ya Al Ahly kwenye African Football League alikwenda mpaka kuitazama ile mechi, lakini hata hapa walipokwenda kwenye marejeano ya robo finali napo pia alikwenda kambini. Kwenye hili ambalo linazungumzwa na hawa ambao unawazungumza hivi sasa wakina Koblani Freddy kuwa sio pendekezo la mwalimu, mambo ni mengi ambayo yanazungumzwa. Mna shauku yoyote ya kumuona Fiston Kalala Mayele pale Msimbazi?
Fiston Kalala Mayele. Jamaa ananihuzunishaga sana. Yaani Fiston Kalala Mayele nachukuliaga mfano wa yule mwanamke ambaye umemtoa kijijini mchafu mchafu, mshamba mshamba, ukamleta mjini. Ndio mfano wa Fiston Kalala Mayele. Ukamuogesha, ukamtakasa, ukamlisha vizuri, akashine. Akapata, akaanza kukuona wewe hufai. Akapata bwana mwenye hela zaidi yako, akamchukua yule bwana. Yule bwana akaenda akamtumia, akamwona hafai, kambwaga. Baada ya kumbwaga sasa, wewe ushaonyesha kwamba nia kwamba mimi na mfumo mwingine wa maisha bila wewe hatukuhitaji. Kwa hiyo sasa kinachomfariji yeye ni nini? Kukusema wewe vibaya. Ule ndo mfano wa Fiston Kalala Mayele. Katoka Kongo, hata nywele zangu ni nzuri, nywele zimepauka, ana ndevu kama Rick Ross.
Fiston huyo
Fiston mwembamba yule, kakonda. Yanga wamemchukua, wamemfungia Victown, wamempiga msasa, wamemlisha, wamempa jina, wameandaa mfumo wa timu kumzunguka Mayele. Yaani kuna nafasi ambazo Aziz Ki alikuwa na uwezo wa kufunga, anampa Mayele afunge. Sio, unanielewa? George Mpole msimu ule wa kwanza Mayele anakuja, alimzidi mwishoni goli moja. Sio, unanisoma? Lakini Mayele alikuwa mfungaji bora. Msimu wa pili Saido wamefungana tena Simba, tuliamua tu kumpa na Costa wakatusaidia wakampa zile goli 5, Polisi akampa goli zile sijui 4, si ndo akapanda pale juu Saido.
wamefungana.
Yaani Saido alipata goli 9, goli 9 na hisi kwa mechi mbili. Kwa maana yake ni nini? Yanga ilicheza kumzunguka ule jamaa, walikuwa wanampenda sana. Sasa Fiston Kalala Mayele amemisi ule ustaa wa Bongo, kapewa ng'ombe ngapi? Kasujudiwa na mashabiki wa Yanga mara ngapi? Kule alikoenda hamna selfie, hakuna. Yaani wewe ukitoka uwanjani imeisha, hamna.
Hamna shabiki mwenye shobo na wewe.
Ushabiki upo Tanzania huku. Watu wanaanza kukubrand Afrika ikakujua, kule hawana hizo. Watu wako busy na mambo yao. Wewe tia hata goli 10 kule, hamna shabiki anayekushangilia hata mmoja.
Kwa kumbe
Fiston Kalala Mayele amemisi yale maisha.
ndio kinachomtesa hivi.
Kinachomtesa kwamba ili goli nimefunga hapa, ningekuwa niko Tanzania, media zote zangu,
Au kule hawatetemi, hawasapoti.
Unatetema peke yako. Yaani kule Mayele anatetema peke yake, mashabiki wanamwangalia.